Naam, bado tupo na Dalila Oman, dada yetu msanii ambaye anaifanya kazi ya sanaa katika engo tofauti tofauti, uigizaji, lakini pia anaimba vile vile. Nirejee kwako Harmonize, kipindi cha nyuma hapa ulimkandia kwa nini anamhitaji Hamisa Mobetto, si ndio?
Yeah.
Lakini wanasema mtu anayekuambia ukweli ndiye mtu anayekupenda na anatamani ufanikiwe zaidi. Naamini lengo lako halikuwa baya, si kumchafua wala kufanya nini, ulikuwa unajaribu kuzungumzia ukweli. Tukiachilia mbali mambo ya mahusiano, sanaa kama sanaa ya kwake unamweka katika kundi lipi?
Asante. Kwanza kabisa Harmonize kwa kweli, kwanza hii nyimbo aloitoa akanikosha.
Ah, hajalewa.
Hajalewa. Kwani yule analewa? Yule halewi, ila akifanya vitimbu vyake utajua huyu kwamba analewa. Harmonize kuna muda unakuta kabisa huyu anachokifanya sio sahihi. Kuna muda unajikuta anafanya vitu ambavyo ni sahihi. Siwezi nikamuongelea kwa mabaya. Umeona, nilimuongelea nyuma kitendo ambacho alichokifanya, lakini kwa sasa hivi naona katoa nyimbo yake ya kulewa. Na kama katoa nyimbo yake ya kulewa, pale hajalewa. Yuko fit. Hata ukimuona tu hajalewa. Kwanza Harmonize akilewa yale macho yenyewe yanaonyesha. Huyu mtu kafaridi kashapendeza. Kwanza akilewa unamkuta anakuwa na majivuno makali, yani anakuwa na majivuno, lakini pale hajalewa usimuone yuko vizuri. Yuko vizuri na nyimbo yake anaikaimba, mimi nimeielewa.
Okay.
Nimeielewa, lakini kikubwa ninachomuombea Harmonize, wale wote wanaomchukia wazidi kumpenda. Wasiseme kwamba Dalila, mbona Dalila niliongea vile nikamwambia ukweli sijui nini na nini. Hapana. Wampe kampani, wazidi kumnyosha pale anapokosea. Umeona hata katika mavazi kuna muda mwingine anavaa visketi sketi. Mimi hapo tu ndo anaponikeraga Harmonize. Anavaa visketi, anavaa vitu vya ajabu ajabu. Umeona sasa pale mimi ndipo anaponikera. Harmonize kama Harmonize ni mtu mkubwa sana, kashajulikana mashariki magharibi. Ya kama upo huko kwetu huko, ukiingia kona kushoto kulia, Harmonize. Yaani kwa kweli anabadilika. Naona siku ana show yake pale, naona alivaa zile nguo, sijui kile ni kitopu, sijui ni kidude gani. Unajua mimi hata sijamuelewa. Unajua kuna muda ananiingia moyoni, kuna muda ananikera, sijui kile ni kitopu, sijajua. Hasa ile suruali alovaa. Sasa suruali lile panya akipita kumtoa ni shida.
Lakini huoni kama ni hizi ni makosa ya watu ambao wanapewa dhamana ya kuwavalisha, kwa maana ya mastailishi wao ndo wanatafutia nguo za namna hiyo?
Yeah, kwa vile ni msanii ndio unanivalisha nguo unazotaka wewe. Mimi huwezi kunivisha nguo unazotaka wewe, univishe vitoputopu, sijui vitoputopu vyako, sijui vidude dude gani. Mimi sitaki. Mimi ni msanii, ni star, eh? Wanaonijua washanijua, ambao hawanijua watanijua leo kutokana na hatua. Huwezi kunivalisha nguo unayotaka wewe. Nataka nivae nguo ninayotaka mimi kama hivi. Likubwa kubwa hivi. Mimi mwenyewe modo, alafu nivae nguo ambayo sio, jamani, sindachekesha lolala. Yeah. Sasa kikubwa ninachosema kwamba Harmonize azidi kupambana. Watu ni wengi kwamba wanamuongelea mabaya, kwamba anafanya vitu ambavyo sio sahihi, lakini kuna muda Harmonize anakaa na watu wake wa karibu, wanamshauri afanye vitu ambavyo vya kuwafurahisha wapinzani au wa kufurahisha wanachama wake. Kama mimi mojawapo kanifurahisha. Ndio maana leo nikaamua kuongea na Hatua, Harmonize kanifurahisha kwa wimbo aloutoa.
Sawa, turejee hapo hapo. Moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa ndani ya wimbo, anasema hana ex yeyote atakayemfanya alewe. Na alichokiandika zamani anasema kilichomtia stress mpaka akalewa akanenepa ni kipindi anatoka WCB pekee, lakini mapenzi hayana nafasi ya kumtesa. Wewe binafsi unakubaliana na hii?
Nani kakwambia anateseka?
Harmonize
Angekuwa ateseki asingemuweka kanani. Nani huyo? Nani anaitwa?
Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto kuweka kuvaa t-shirt na kumweka mgongoni. Anateseka. Ila tu sema anajikaza. Kwa vile ni mtoto wa kiume, mtoto wa kiume ana ile kujikaza. Anajua hata afanyeje, anajikaza. Lakini hakuna mtu ambaye haumii na mapenzi. Asidanganyike mtu. Kila mtu anaumizwa. Sema wanawake na wanaume tumeumbwa tofauti. Na ndio maana unakuta mwanaume ana kitu hiki hapa. Kwa nini wanaita sijui kikoromero, sijui kidude gani.
Sisi wanawake tuko hivi level. Ushanielewa. Kwa hiyo mwanaume utaweza ukamfanyia tukio zito akajikaza, lakini Dalila mimi nitalia mpaka dunia nzima itasikia kwamba nimeachwa, nimepigwa, nimefanya nini, lakini mwanaume
Kwa Harmonize unampa tuzo ya uvumilivu.
yule anavumilia, lakini na kuvumilia kwake yule ana mwanamke. Yaani mtu asikudanganya, anaye pembeni, sema hataki kumuonyesha kwa sasa hivi. Hataki kumuonyesha kwa sasa hivi. Na kama nani kakwambia yule bana nani single star yule awe single?
Sema ni single.
Wanawake wanampapatikia kila wanajitongozesha wanawake kibao awe single, nani kakwambia? Yaani akikwambia akudanganyia, sio mimi Dalila. Harmonize ana mwanamke. Na ndio maana unakuta katulia. Sasa yule Harmonize anapenda midada yenye mitako mitako mikubwa mikubwa. Akimpata tu huyo utamwona mtandaoni kashamweka. Sasa mimi kama mimi ndio maana unaona katulia. Lakini ngoja alipate libonge.
Kwa kuna kamisi huko kanampoza njaa alafu bado anasubiri ile mambo zake.
Alafu anawadanganya eti sina mwanamke. Nani kasema? Nani kasema Harmonize ana mwanamke? Yaani na kama unabisha nenda anapoishi. Alafu utakuta ana mwanamke hana. Ukitaka kujua ingia katika simu yake. Kama wewe ni mshabiki wake wa kindakindaki kama Dalila. Harmonize ana mwanamke.
Okay. Haya, sasa kama dada lakini pia kama moja ya watu ambao unapenda vitu vizuri. Umesema sijalewa, umeikubali. Kwa nini sijalewa?
Kwa nini sijalewa hajanywa? Yaani ukiambiwa kwa nini sijalewa, kuna kuvuta shisha, kuna kuvuta bange, kuna kunywa viroba, kuna double kiki, kuna bia nyingi. Sasa yule hajalewa kwa sababu hataki kulewa kwa sasa hivi, anafikiria afanye kitu gani ili ampiku mtu. Kuna mtu ambaye anamuumiza sana katika akili yake, na ukikataa niulize siku nyingine nitakujibu.
Nani huyo?
Ukitaka niulize siku nyingine nitakujibu.
Au sio?
Yeah.
Kuna anayesumbua kichwa cha
Kuna anayemsumbua kichwa chake, star mwenzake. Kuna mtu anayemsumbua. Sasa bila kukaa chini Harmonize na kusema nifanyeje. Sasa kashakaa chini na kujiuliza hapa nitapitaje, nifanyeje ili nimpiku huyu. Lakini kila anavyojituma bado yuko chini, bado bado ya.
Unaamini kwamba alichokizungumza kwamba hawezi kulewa, saizi yuko very focused na muziki wake, anaweza akatimiza kweli bila kulewa kabisa?
Nani kakwambia leo Jumaa ngapi?
Ijumaa, Jumamosi.
Kesho Jumapili yupo baa. Hata kama yuko baa kashaagiza kaweka ndani.
Anasema yeye saizi ni tajiri, anakunywa tu ili kudigest chakula.
Tajiri.
Glasi moja ya wine, anasema tajiri halewi.
Ana utajiri gani? Tajiri Mungu peke yake. Tajiri. Wewe unajua matajiri, kuna matajiri wale watu wako matajiri huko wanakunywa mipombe yao wanaleo kimya kimya mpaka akajionyesha mibaa. Anachukua bia zake anakunywa ndani alafu anawadanganya silewi. Nani kwa bia analewa? Analewa vizuri.
Eti. Nini comment yako kwa mastaa wetu? Maana moja kati ya watu ambao tunawatazama kwa ukaribu sana ni hawa watu maarufu. Kipi kifanyike? Maana ndio pia wamekuwa na walevi wa kupindukia.
Komenti yangu mimi ninachoambia wasanii wenzangu, mastaa, chipkizi, tukiendekeza kunywa mipombe. Alafu kingine wasanii hawezi kwenda stejini bila kubusti. Sasa hicho tu ndio kinachoniumiza. Kwani kwa nini mpaka ubusti ndio uingie stejini? Lakini kama hajabusti, haki ya Mungu hivi ataimba utopolo.
Wanasema wanatengeneza confidence.
Confidence nani kakwambia? Hakuna kitu kama hicho. Yaani kwa ushauri wangu kwanza inabidi sisi tubadilike, alafu tuangalie mbele na nyuma. Kingine tusikumbatie sana dunia. Tusikumbatie sana dunia tukajiachia moja kwa moja hii dunia. Hii dunia tunapita. Tunapofanya vitu inabidi tunarudi, leo nimefanya hivi, kwa nini nifanye hivi? Hebu ngoja kwanza nirudi kidogo nimlilie Mungu wangu. Lakini tusikumbatie sana dunia. Tunapoikumbatia dunia, dunia inakupeleka hivyo hivyo unavyotaka na yenyewe inakupeleka hivyo hivyo unavyotaka. Lakini ukishakaa chini ukajua kuna kufa, kuna hofu kidogo unaipata ndani ya moyo wako. Tusikumbatie sana dunia, wasanii wenzangu, tusikumbatie sana na tusifanye starehe mpaka za kumkufuru Mwenyezi Mungu. Yaani tukae chini tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Sawa, mimi sijakamilika, Na ndio maana naongea hivi kwa washauri wenzangu, pale tunapokosea inabidi kwanza Mwenyezi Mungu atusamee. Cha kufanya hapa, tusikumbatie sana dunia na tusifanye sana maovu kupitiliza mpaka kumkufuru Mwenyezi Mungu. Hata kama wewe ni star, hata kama wewe ni nani, jua ipo siku, usijiachie sana. Tunapita, tunai sanaa alafu tunaiacha, wanakuja wengine, wanakuja wengine, wanakuja wengine. Sasa inabidi kwanza tuwe na hofu kidogo, sio kidogo, tuwe na hofu unapofanya kitu. Yani kwanza unaogopa hapa na sawa sawa, tunafanya mamiziki ni dhambi kubwa sana, lakini ndio vile utafutaji wetu utafanyeje? Mwenyezi Mungu atusamee. Sisi hatujakamilika, alokamilika ni yeye peke yake. Ila ninachowashauri wasanii, tuwe na hofu. Nadhani hakuna msanii mtoto mdogo, wote ni watu wazima, watanielewa kwa nini nasema tuwe na hofu. Hapo nishawawekea question mark, watajiuliza. Sio wasanii tu, hata watu baki ambao mtu nakurupuka tu kunaanza kumtukana mtandaoni, sijui kafanya nini. Yani afu kuna mtu mwingine anafurahishwa. Kwa mfano nikikaa uchi hapa anafurahi, nikijistiri mama we, hata comment hakupi. Lakini ukivaa unavyotaka wewe, uchi uchi, unavaa viupi, sijui unafanya nini, utapata comment kibao. Lakini tusiwe hivyo.
Kwa ni kama mashabiki pia wana entertain, wanapenda ujinga.
Na sisi wasanii asilimia kubwa tunawashawishi mashabiki zetu uchafu. Alafu na sisi wasanii kuna muda ambao sisi ndio chanzo. Unakuta msanii yani tumevaa ovyo, hatujajizi, yani tuko ovyo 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 ovyo. Sasa sijui ni kwa nini inakuwa hivi sisi wasanii, na tunajifanya sisi ndio jamii, angawa inabidi sisi jamii watu wanatutizama, sio kuwapotosha. Kwa nini tunakuwa hivi? Tubadilike wasanii wenzangu. Na ninachoomba kingine, wale wakubwa walionipita, walioanza sanaa siku nyingi, walioanza muziki siku nyingi, washajulikana. Mimi nimejulikana. Hata nikivaa nikabu, huyu ni Dalila. Nikiongea nadhani kuna interview nimeifanya juzi hapa, kuna mtu kaniambia huyu sio Dalila Oman, ni mimi. Ni mimi. Sema ndio vile tu nitafanyeje? Ananiambia huyu dada kama namjua, huyu sio yule Dalila Oman. Kuna mtu chini yake kamjibu, sasa kama ni Dalila Oman unatakaje? Sikuona tena akiendeleza. Sasa sisi wasanii, mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia. Wasanii wenzangu wale walionipita, walioanza sanaa siku nyingi, kwa kweli naombea kwa Mwenyezi Mungu tubadilike, tushikamanane, tuwe pamoja, tusiwe na ubaguzi. Na kikubwa kinachonikeraga sisi wasanii, ushafika level ya kwanza, ya pili, ya tatu, unakuwa na majivuno kupita kiasi.
Navimba.
Unavimba, unamuona mwenzako hafai, unaona mwenzako kaanza mziki, unaona pale kaimba hajaimba vizuri. Sasa wewe ndio kumshika mkono, eh? Kwa nini unakuwa na majivuno? Mtu anakupigia simu, bwana nataka unishauri hivi na hivi na hivi. Yaani hizo simu hizo ahadi zitatoka hapa mpaka Kondoa zitafika. Nitakucheki, nitakupigia. Msikilize mtu. Wewe kumsikiliza mtu tu dakika moja unaona shida? Eh? Kumsikiliza tu mtu binadamu mwenzako dakika moja tu unaona shida. Nitakupigia, hiyo ishapita.
Imeisha.
Imeisha. Lakini kuna wasanii ambao wasingeli na wajua mimi ambao hawana majivuno. Kwa kweli Msaga Sumu hana majivuno, Sholo Mwamba hana majivuno, nani huyu nani Dulla Makabila naye hana majivuno. Kuna hao chipukizi walioanza sasa hivi, toba ya Rabi we.
Wanawazidi mpaka Wakongo.
Yaani wanaozidi mpaka Wakongo. Wale wanaoimba kina Sholo Mwamba wamejulikana mpaka huko nchi za nje tulipoenda wote. Na mimi ningeenda nilivyoendaga Oman, ingekuwa ndio kuimba, ningejaza Oman nzima.
Ili bahati mbaya zaidi.
Bahati mbaya nimeongelea ukweli wa kulala na mbwa au kulambwa lambwa na mbwa, watu wakachukulia najisi, sijui unajiombea mabaya, sijui unafanya nini. Kama unajiombea mabaya njoo ukae na wewe uongee kama unajiombea mabaya, kama unaweza.
Sawa Dalila, turejee hapo hapo. Umeongea mambo mengi sana ambayo nadhani kila msanii anatakiwa kuyafanya. Mimi nina swali moja kwako. Mara mwisho umekunywa lini?
Kunywa nini?
Pombe.
Nini?
Mara mwisho umekunywa lini?
Astaghfirullah. Kwa kweli sijawahi kujua hata ladha ya pombe iko vipi. Yani kwanza siwezi kuisogeza tu. Kwanza nikisikia harufu ya pombe kichwa kinaniuma vibaya.
Sipendi na namuomba Mwenyezi Mungu aniepushie mbali na pombe.
Nilikuuliza hivyo makusudi kwa sababu kuna kipindi watu wanatamani kwamba huyu anashauri sana wasanii wenzie tusikumbatie dunia, tusinywe pombe, yawezekana na yeye mwenyewe ni mlevi vile vile. Nafurahi kama hutumii kabisa, nadhani unaweza kuwa na nguvu zaidi ya kumshauri yeyote. Kwa nini hutaki pombe na kwa nini hutamani pombe? Mwisho kabisa una kipi cha kuzungumza Delila?
Mwisho kabisa, tusikumbatie dunia sisi wasanii. Tusikumbatie dunia, alafu sisi wasanii tupendane. Hata kama wewe ni star vipi, mwenzako anapokupigia simu alokuwa chini, jaribu kuongea naye, jaribu kumshauri vitu ambavyo viko sahihi. Usiwe na majivuno. Wangapi bwana tulikuopo nao sasa hivi hawapo? Afu unakuwa na majivuno, unaringaringa kitu gani? Unaringa utazikwa na huo ustaa wako, utazikwa na huo usanii wako, utazikwa wewe ni kitu gani ambacho umekiweka, ni kitu gani ambacho utaenda kumweleza Mwenyezi Mungu. Sawa, mziki ni haramu, lakini utaweza ukawa unafanya vitu vya kuelimisha watu, hata kama hii sanaa ni haramu, lakini unawaelimisha watu, inakuwa kidogo alhamdulillah. Lakini tusiwe na majivuno.
Tusiwe na majivuno, tusaidiane. Moja kati ya ujumbe ambao Delila ameuzungumza. Una kipi cha kuzungumza zaidi? Unaweza ukatuongezea hapo, lakini lipi unaweza ukahisi inaweza katuelimisha na kutusave zaidi. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kuacha comment hapo chini, lakini pia kumfuata Delila wa Oman katika YouTube na mitandao yake ya kijamii.